Ndio habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Ezekiel Kuhoga, na siku ya leo ningetamani kuongea na wewe kwa kifupi sana, hasa kwenye eneo la nguvu za fikra ama nguvu za mawazo kwenye maisha yako, lakini pia nitaongelea kifupi kwenye hatari za kupata vitu kwa bure bila kuvilipia ama kuvifanyia kazi. Na kabla sijaanza ningetamani kutoa shukrani zangu kwa wafuatiliaji wangu. Kuna watu ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa karibu sana kila video na posti ambazo nimekuwa nikiziweka na wamekuwa wakinipa feedback. Lakini niende mbele zaidi, kumekuwa na wafuatiliaji wakubwa wawili ambao actually sio wawili, ni zaidi ya hapo, wamekuwa watatu jumla ambao walinitafuta wakaomba kabisa niongelee jambo moja. Sasa kwa leo ujumbe wa leo ni matokeo ya comment za watu wawili ambao mmoja anajiita The Real Uncle Chibo. Huyu ni kupitia comments za kwenye YouTube. Kuna video moja ambayo nilikuwa nimetoa inahusu maana na kazi za subconscious mind, lakini pia mwingine nimekuwa na chat naye siku chache zilizopita, huyu anaitwa Bwana Gift Kibona. Nilitoa comment moja kwamba watu wengi waliofanikiwa huwa wanasisitiza kulipia hata pale ambapo walikuwa na uwezo wa kuondoka bila kulipia, kwa sababu wanaamini kwamba unapolipia kuna benefits nyingi sana unazipata, benefits nyingi sana unazipata ambazo watu wa chini ambao watu ni maskini wengi hawajui. Na nikawa nimesema pia unapopokea vitu kwa bure vina athari nyingi sana, lakini mbaya zaidi vinaathiri subconscious mind, mind yako ile ambayo ni ya ndani ambayo huifeel. Kwa hiyo ningetamani kuongelea hayo pia na labda pia kiufupi ningesema kuzungumza kwamba hii session ni session ambayo ama ningechukua hii fursa kutambulisha kwenu session ambayo inaenda kwa jina la Consulting Desk ama dawati la ushauri. Limelenga zaidi vijana wa Kitanzania, na nitakuwa nikitumia lugha ya Kiswahili kuweza kuongea nao. Nitakuwa nikitoa video kama hivi, lakini pia nitakuwa nikikubali kuwa na watu kwenye hii session kwa lengo la kuwashauri, kwa lengo la kuwa nao na mawasiliano ya moja kwa moja. Na tumeshaanza hii session miezi kadhaa iliyopita. Of course tumefanya kipindi kimoja ambapo tulikuwa tunaendesha kwa pamoja mimi na kakaangu anaitwa Ibrahim Kuhoga. Tulisimama kwa muda fulani kwa sababu ya changamoto ya muda, lakini ni matarajio yangu kuweza kurudi na kuendeleza hii program. Na twende moja kwa moja kwenye message. Sasa cha kwanza nimekuwa nikifuatilia sana maongezi ya mtu mmoja anajiita Dr. Andrew Huberman. Huberman ni profesa kutoka chuo kimoja na sikumbuki ni chuo gani, lakini huyu ni profesa wa neurology. Wale watu ambao mmesoma biology mnajua neurology ni kitu gani, ni study of neurons, how neurons na communicate na behave na vitu kama hivyo. Lakini pia nimekuwa nikifuatilia mazungumzo ambayo yamefanywa na Dr. Caroline Leaf. Dr. Caroline Leaf pia naye ni specialist, ni scientist kwenye eneo hilo hilo la neurology. Na moja kati ya comment kubwa ambayo wote wawili wamezitoa actually wakiwa pamoja, lakini pia wakiwa wanafanya tofauti, wanasema kwamba zaidi ya 95% ya mwili wako na shughuli zake zinakuwa controlled na namna unavyowaza. Kwa hiyo usije ukawaza kwamba mwili wako unafanya kazi tofauti na mawazo yanafanya kazi tofauti, lakini vinafanya kazi pamoja, isipokuwa akili yako imegawanyika katika sehemu mbili, kuna conscious mind na subconscious mind. Part kubwa ni subconscious mind ambayo nayo inakuwa influenced ama inaendeshwa na hii conscious mind ambayo ina play part kwenye small. Sasa akatoa mfano akasema, kwa mfano hata ugonjwa wa kansa unasababishwa kwa asilimia kubwa sana na namna mtu anavyowaza, kwamba kuna namna fulani. Sasa hapo wanaanza kuzungumzia kwenye biology kwamba hizo neurons kuna chemicals ambazo zinakuwa released, kuna dopamine, kuna vitu gani, kuna I cannot recall them kwa sababu sijasoma biology. Kwa hiyo kuna dopamine, kuna serotonin, kuna naomba niishie hapo kwanza, nadhani nikizikumbuka labda nitakuja kutaja baadaye. Lakini hizi chemicals huwa zinakuwa released kulingana na wewe unavyowaza, na zinavyokuwa released kwenye mwili zinaanza kuathiri utendaji wa mwili wako. Ndio maana mtu akija leo akakwambia, "Aisee, inaonekana unaumwa," kama hauko makini Muda si mrefu sana unaweza ukaanza kujisikia kama mgonjwa fulani, ama kuna wale ambao tunatega shule. Hata mimi nishawahi kutega shule nadhani kama mara mbili ama mara tatu katika maisha yangu yote, na siku yangu ya kwanza nadhani, actually ni siku zote, lakini siku ya kwanza ilikuwa kubwa zaidi. Nilisingizia ninaumwa, nikalala kitandani. Muda si mrefu nilianza kupata homa ya kweli, yaani nilijisikia homa ya kweli. Na hii nadhani inatokea kwa watu wengi sana. Unapojisingizia unaumwa, wengine wanasema mpaka unaanza kutamka hata mambo ya mafanikio, yote hii inaathiri. Na ndio maana kwa wale ambao tunasoma hata Biblia takatifu iko uko mstari ambao unasema kwamba nguvu ya mauti na nguvu ya uzima na mauti ipo kwenye ulimi. Sasa hii sentensi sio tu ya kiroho, wanabiolojia wameprove kwamba it is real, inaathiri physically how our bodies communicate, lakini pia inaathiri pia even wao wanaita ether, wataalamu wanaita ether, hii anga, kwamba ulimwengu pia unajipanga sawa sawa na vile ambavyo unaongea. This has been proven, imethibitishwa kisayansi kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi natarajia utakuwa makini na mambo ambayo unayawaza, utakuwa makini na nimehusianisha kuwaza na ulimi kwa sababu huwezi ukakiongea kitu ambacho hukiwazi. Ulimi mara nyingi unataja kitu ambacho kipo hapa, na ukishatamka uumbaji unakuja na vitu kama hivyo. Kwa namna fulani nadhani matamshi yako na fikra zako kwa mimi naweza nikaunganisha kwamba ni kitu kimoja. Sasa twende sehemu ya pili, kwamba kuna hatari gani ambazo unaweza kukutana nazo kwa kutumia vitu bure. Na unajua sisi tumekuzwa kwenye tamaduni ambapo ukitumia kitu bure bila kukilipia ndio unaonekana mjanja. Kwa mimi binafsi, kwa mazingira yangu ya Tanzania, nimekuwa nikishuhudia hivyo. Yule mtu ambaye anakusanyika kwenye table ya watu wanakula, akala na akaondoka bila kulipia chakula, anakwenda anajisifu, nimekula leo, nimesave 2500. Umesave vipi? Kwa sababu John amelipia. Kesho kutwa ataenda Kariakoo, nguo ya 10,000, yeye ataomba, atalia, atalia, atapewa bure, anaondoka anajisifia. Nadhani asilimia kubwa hii ndio kacha imekuwa inasambaa, ila hatujui madhara yake, na ningetamani kuweza kujadiliana nayo na wewe kwa kifupi. Athari ziko nyingi. Kuna athari za kiroho, kuna athari za kisaikolojia, kuna athari za kiakili, mental za kawaida, kuna athari za kifilosofia. Sasa ningetamani kudiscuss kifupi na kwa haraka sana. Tuanze na athari za kiroho. Kwenye athari za kiroho ni kwamba sheria imeshawekwa na hizi sheria zipo kwenye Biblia, zimeshaandika kwamba give and it shall be given back to you. Lakini pia kwenye Mathayo 25 wamezungumzia kwenye wale watu ambao walikuwa na talanta moja, tano, mwingine mbili, mwingine moja. Ikaonekana huyu mwenye talanta tano aliweza kuzalisha, hakuzalisha kwa sababu alikaa nazo, alizitoa. Lakini hivyo hivyo mwenye pili, lakini huyu mwenye moja, he was not willing to give, manake yeye alikuwa akiexpect kupata kitu fulani kingine kwa bure. Hakuwa anataka hata kuifanyia kazi, hakuifanyia hata kazi ile ambayo alikupata. Kwa mwisho wa siku alivyokuja huyo ambaye aliwapa hizi talanta, alikuja kumuongezea mwenye nyingi zaidi, akaja akampongeza yule mwenye mbili. Huyu mwenye moja anasema aliambiwa, mpumbavu wewe, yaani umeshindwa hata kuwapa wakopeshaji fedha ili wazalishe faida kutoka kwenye hii talanta moja. Akamwambia kabisa, hichi kidogo ulichonacho nitakunyang'anya, nitampa huyu mwingine. Kwa hiyo kiroho ni kwamba unapokuwa unapokea vitu kwa bure, kuna sehemu ya haki yako unakuwa unaipoteza katika ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu wa kiroho ndio unaotawala. Ndio wana filosofia wanakuambia ulimwengu wa kiroho ndio uko real kuliko the physical world, kwa sababu physical world ni kama very small part, ni sehemu ndogo sana ya ulimwengu ambao umeumbwa, lakini ulimwengu mkubwa ni ulimwengu wa kiroho. Sasa ukiwa mdogo kwenye ulimwengu wa kiroho, maana yake matokeo yako hayawezi kuwa mazuri kwenye ulimwengu wa kimwili. Lakini la pili nimesema ni mental, inaathiri. Kwenye hii mental nadhani wengi mtakuwa mmeona pia. Moja kati ya vithibitisho ni mahusiano yetu kati ya sisi na wazungu. Mpaka leo akija mzungu Tanzania, nadhani mnaona wengi vile watu wanavyo. Kwa nini? Kwa sababu tumezoea kupokea kwa mzungu.
Umeona, mzungu anakuja anatoa. Na moja kati ya fact ambazo nitaongea hizi kwa sauti ya chini ni kwamba kuna mzungu mmoja nilishawahi kuongea naye, alikuja Tanzania, alikuja kama missionary, na huyu mzungu alitegemea kwamba ningeomba hela. Kwa sababu inaonekana walishafanya kazi na watu wengi na watu wote walikuwa wanaomba hela muda fulani. Kwa hiyo alitegemea ningemuomba hela, na hii program iliandaliwa na kanisa la VCCT pale Dar es Salaam. Na mimi nilipewa jukumu la kuwaongoza hawa watu kwa pale Dar es Salaam. Ilikuwa ni program ya kanisa na nilikuwa nikivolunteer pale kanisani. Kwa hiyo nilifanya nao kazi, sikuwaomba hela yoyote. Ikafika mahala wakaniuliza, bwana wewe mbona huombi fedha? Sikuwajibu. Alichoniambia akaniambia, bwana, sasa sijui nadhani waliniamini, ila wakaniambia isee, wewe uko tofauti sana. Ambacho sisi tumejifunza ni kwamba Waafrika wengi wanajua kila mzungu ni tajiri. Kwa hiyo kwa sababu wanajua hivi, na sisi tunajua heshima ambayo inapatikana kwenye kutoa. Kabla ya kuja Tanzania, huwa tunahakikisha tumejipanga, wanachangishana fedha kwamba jamani, nakwenda Tanzania kwa ajili ya msaada, naombeni michango. Wanachangishana michango. Kwa hiyo akija anakuja tayari ana pocket ya kutosha ya kujua kabisa hii hapa ni kwa ajili ya